Manake sisi kwa njia ya Yesu Kristo au kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo tumehesabiwa haki au tunahesabiwa haki. Sasa matokeo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza.
Kwanza 6:9 hadi wa 11. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen.
Bwana Yesu, ni kweli hata kama yaliyotajwa hapa, ukuwa mzinzi, ukuwa mwasherati, ukuwa mnyang'anyi, ukuwa mtukanaji, ukuwa mwabudu sanamu, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wote tumetenda dhambi ama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, manake wote ndani yao kulikuwa na udhalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wadhalimu hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Na ndio maana Mungu alipotaka tuurithi ufalme wake, kwanza alituosha, alitusafisha, akatutakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kututakasa akatuhesabia haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahesabiwa haki inayotokana na utakaso ambao huo tumeupata bure kwa Mungu kwa neema yake iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba twende pamoja. Wadhalimu hawataurithi ufalme. Wadhalimu hawataurithi ufalme. Na baadhi yetu tulikuwa watu wa namna hiyo. Wote hapa tulikuwa watu wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuweko na washarati, waabudu sanamu, wazinzi, wafiraji, walawiti, wezi, watamanio, walevi, watukanaji, wanaosema uongo, wanaodanganya na mambo mengine yanayofanana hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapoingia katika Kristo, manake tumeamua kuchagua staili tofauti ya maisha, si ndio? Tumeamua kubadilika. Muulize jirani yako wa kulia na kushoto, na kwa macho makavu kabisa, muulize, kweli umebadilika? Hakuna udhalimu ndani yako? Uongo umeacha? Uzinzi umeacha? Uasherati umeacha? Ulevi umeacha? Wizi umeacha? Uongo umeacha? Udanganyifu umeacha? Masengenyo umeacha? Masingizio umeacha? Uzushi umeacha? Husda umeacha? Wivu umeacha? Visasi umeacha? Kukata tamaa umeacha? Manunguniko umeacha? Umeacha kumlaumu Mungu? Umeacha kumkufuru Mungu?
Umeacha kumtukana Mungu? Muulize, umeacha kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hayo ndo Mungu aliyoyaona ndani yetu, akaamua kumtoa mwanae Yesu Kristo ili atutoe katika hayo mambo. Hayo mambo yalitunajisi, hayo mambo yalituharibu, hayo mambo yalituchafua, hayo mambo yalitutenga na Mungu, hayo mambo yalitutenga na urithi wetu, hayo mambo yalitutenga na uhalisia wetu, hayo mambo yalitutenga na haki tulionayo katika Kristo. Hayo mambo yalifungua mlango kwa adui na kumpa uhalali wa kufanya chochote kwenye kazi zetu, kwenye afya zetu, kwenye urithi wetu, kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa kadri tulivyotoa nafasi kwa kushiriki udhalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo tumeingia katika Kristo, tumeacha. Kwa sababu unaweza ukawa Mkristo na bado ukaendelea kumlaumu Mungu kwa sababu mambo unayopitia hayafanani na mambo ambayo Wakristo wanatakiwa kuyapitia au wameitwa kuyapitia. Lakini udhalimu umeondoka ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu udhalimu ndio mlango wa adui kushambulia maisha yako. Na kazi ya adui ni kutafuta kuonyesha kwamba au kuwaonyesha wanaokuzunguka kwamba Yesu wako si kitu. Kama Yesu wako ni kitu, mbona ameshindwa kukusaidia katika hili? Mbona unataabika katika hili? Mbona unafedheheka katika hili? Kama Yesu ni kitu, kwa nini asikusaidie? Kwa hiyo Yesu anatukanwa na imani kwa Kristo inaonekana si kitu kwa sababu ya wale walio katika Kristo kuamua kung'ang'ania udhalimu. Mtazame jirani yako, mwambie hivi: kama kuna udhalimu ndani yako, umechagua kumwaibisha Kristo na kumtukanisha Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo uko. Shika mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kanisani, tena kanisa ambalo umeingia unajinadi kwamba umeokoka na bado hujaamua kuacha udhalimu na bado hujaamua kuiacha dhambi, maana yake unajaribu kuudanganya ulimwengu kwamba wewe umeamua kubadilika. Kanisani utaitwa agent wa Ibilisi. Kwa nini? Uko kanisani na unafanya kazi za nani? Za Ibilisi. Maana yake Ibilisi atajua kwamba katika kanisa lile, iwe ni hili ama lingine, nina mtumishi wangu ambaye yuko kanisani kutimiza malengo ya nani? Ya Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka 2000, nafikiri 2020 tulifundisha somo wakati tuko kule 2020 tulikuwa kule. Tulikuwa hapa. Basi tutakuwa 19 kule, tukiwa kule tulifundisha ujumbe unaosema utumishi wa siri. Utumishi wa siri tukiwa kule. Sasa kilichotokea, ufalme wa giza ukachafukwa. Kwa nini mnafukuza mtumishi wangu kanisani? Mimi na pastor tulishangaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka jana kama sio mwaka juzi, kuna pastor akamwadhibu mtu humu kanisani. Mimi sikuwepo. Nikiwa kule nikaambiwa, bwana, huko Mtumishi wetu kanisani kwenu, sasa tunaleta mwingine. Unanielewa? Manake ni mtu aliyekuwa akifanya kazi kwa maslahi ya Ibilisi, lakini ni mtumishi kanisani, lakini yuko kwa maslahi ya nani? Manake yuko kanisani alafu hajaamua kuacha udhalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa jinsi hawataurithi ufalme wa Mungu, na ndio maana Mungu alipotaka watu waurithi ufalme wake akatuosha kwa damu yake, akatusafisha kwa Roho wake na kwa jina lake, akatuhesabia haki iliyo kwa imani katika damu yake. Sasa tukisha kubali kwamba tumeoshwa, kwamba tumetakaswa, kwamba tumehesabiwa haki, lazima tuamue kuacha udhalimu kabisa, kujitenga na udhalimu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nawaambia tena, nyinyi ni watoto wangu, lakini nataka niseme neno moja tu. Usitafute kuwa Mkristo kwa maisha ya samaki majini. Unajua samaki majini akichoka kuogelea anafanyaje? Anajiachia, kwa sababu maji hayana madhara kwake. Anajiachia, nimechoka kupiga mapenzi haya. Na wewe sasa ukishakuwa Mkristo hautakiwi kusema nimechoka kuomba, nimechoka sijui shetani. Unatulia. Ukitulia unazama. Wewe sio samaki. Unanielewa? Maisha ya Mkristo ni ya kupambana. Mambo yanaenda, pambana. Mambo yaendi, ufanyeje? Pambana. Usije ukatoa pointi za bure, ushindi wa bure kwa adui yako Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, usitegemee kwamba iko siku ambayo shetani atakata tamaa kwa habari ya mambo yako. Shetani hakati tamaa. Shetani havunjiki moyo. Si unanielewa? Sasa kutokata tamaa kwake anatazamia wewe siku moja ukate tamaa. Kutokata tamaa kwake anatazamia wewe ufanyeje? Ukate tamaa. Mipango ya shetani ni mipango ya muda mrefu. Anajua huyu nikimkosa leo nitampata kesho. Kwa lazima ujipange kwa ushindi wa leo na wa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi katika utimilifu wa manake, na wokovu wetu ni wa utimilifu wa msaada wake kwetu ni wa utimilifu wa. Kama ndivyo, manake hakuna siku ambayo Yesu atakuacha. Tatizo unaona amekuacha kwa sababu unaona vita. Anakusaidia vitani, na ndio maana hujakufa, na ndio maana hujaanguka, na ndio maana hujapotea. Yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anachotaka katika hali ngumu kuliko zote uliyowahi kupitia, usimame kwa jina lake, umtumainie yeye hata kama hakuna tumaini. Wenzako wote wanaokuzunguka huko kanisani, ukaenda kwa mchungaji akakuvunja moyo, akakukatisha tamaa, ukirudi nyumbani mwambie Yesu, hawa wote wamekosa majibu, ndio maana wamezungumza walivyozungumza, lakini wewe unalo jibu. Kazi ya msalaba imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani yako kwa Kristo isitegemee watu, bali mtegemee nani? Isitegemee, nalo nazungumza neno gumu. Imani yako kwa Kristo isitegemee watumishi wa Kristo wa level yoyote. Unanielewa? Kwa nini? Hata mtumishi wa Kristo anaweza kushindwa kuona kile anachoona Kristo, Moyo. Unanielewa? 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 Kwa hiyo tumaini lako na macho yako yanatakiwa kuwa kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Utamwona Kristo hata kama hao wanaokuzunguka hawamuoni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa kuongoza katika njia ya uzima, sawa? Kuwajenga katika yeye, sawa? Lakini nyinyi, sisi sio bwana zenu. Si tunaelewana? Sisi sio bwana zenu. Sisi na nyinyi tuna Bwana mmoja ambaye ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimheshimu Mchungaji Dickson, unamheshimu kwa ajili ya Kristo. Ukimdharau, unamdharau pia kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Siku ukimdharau, ujue umemdharau nani? Na ukimheshimu, ujue umemheshimu nani? Lakini kwa sababu yeye amewekwa kuwa mwangalizi wako ili kuhakikisha kwamba upotei, unaurithi uzima wa milele na kunufaika na kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokaripiwa na kuonywa ili ubadilishe njia zako, ili uache udhalimu, uweze kunufaika na kile ambacho Mungu amemtumia mchungaji kukuelekeza. Aliyekaa sawa. Kwa hiyo nyinyi ni wakubwa kuliko sisi. Tunaelewana? Nyinyi ni wakubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi ni watumishi wenu, tunataabika kwa ajili yenu. Umenielewa? Tunapigwa kwa ajili yenu. Mizimu ya kila mmoja hapa ikifunga safari kwenda kwa Jovin, ikifunga safari kwenda kwa Dickson, ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi tunapigana kwa ajili, sisi tunapigwa wakati mwingine kwa ajili, sisi tunaumia wakati mwingine kwa ajili. Bwana Yesu apewe sifa. Na bado huyo Yesu aliyetutuma anataka tutoe hesabu kwa ajili. Alafu nafikiri utumishi ni rahisi tu. Unafikiri utumishi ni rahisi? Utumishi sio rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio rahisi. Sasa kama ndivyo tumetakaswa katika Kristo. John Nyungu, ni asubuhi njema aliyoifanya Bwana, tutaifurahi na sasa usije ukafurahi na kushangilia hata kabla siku haijafika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo matokeo ya kutakaswa, matokeo ya kuhesabiwa haki kwa Yesu Kristo ndio unayotaka kuyaona na ndio Mungu anayotaka kuyaona kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Lakini haya matokeo yatakuja kwako kama utakuwa umechagua kuacha udhalimu, kama utaamua kupambana mambo yako kwa jinsi ya Kristo, kama utamwacha Kristo awe mpambanaji kwa habari ya mambo yako, kwa wewe kuweka tumaini kwake. Kama utakataa shortcut, ukaamua kutembea na nani? Na Kristo, ndipo atakapoonekana matokeo ya kutakaswa kwako kwa Yesu Kristo. John Nyungu, simama juu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nishasema kama umekuja kanisani na mke, kaa na mke wako. Kama umekuja kanisani na mume, kaa na mume wako. Ili mkisinzia mwamshane. Mkisinzia mwamshane. Mwezi unanitia aibu. Haya. Bwana Yesu 1:6.
Filemoni 1:6. Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu ambao sasa wanahesabiwa haki katika Kristo, waliotakaswa katika Kristo, waliohesabiwa haki katika Kristo, watu hawa wana maisha mapya, wana mwono mpya, ili waweze kunufaika sasa, ili waweze kupata matokeo ya kutakaswa kwao, ili waweze kupata matokeo ya kusamehewa kwao dhambi, ili wapate kupokea matokeo ya kuhesabiwa kwao haki katika Kristo. Lazima ushirika wa imani yao, lazima ushirika wa imani yao uambatane na ujuzi. Sema ujuzi. Uambatane na ujuzi. Lazima uwe na ujuzi, lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na uelewa juu ya kila kitu chema, kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, kila kitu chema ambacho kwa imani yetu kwa Kristo kimekuwa chetu, kila kitu chema ambacho kwa imani yetu katika Kristo kimeingia ndani yetu, kila kitu chema ambacho kwa imani yetu kwa Kristo, ama kwa sababu ya kutakaswa kwetu, kwa sababu ya kuhesabiwa haki kwetu, hiki kitu kimekuwa chetu, hiki kitu kimekuwa haki yetu, hiki kitu kimekuwa urithi wetu, hiki kitu kimekuwa hali yetu, kimekuwa maisha yetu. Lazima uwe na ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu usipokuwa na ujuzi hauwezi kubadilisha maisha. Usipokuwa na ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, hauwezi kunufaika na kila kitu chema kilicho chetu katika Kristo. Kilichoko ndani yako utakitumia ukiwa na ujuzi nacho. Kilicho haki yako utakipokea kwa sababu ya ufahamu na ujuzi ulionao. Lakini kama huna ujuzi, hauwezi kunufaika na kazi ya msalaba. Na ndio maana utaamua kuishi maisha holela. Kwa nini? Kwa sababu hauna ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mbinu za kuishi ni kitu chema kilicho chetu katika Kristo Yesu. Lazima uwe na mbinu za kuishi katika maisha haya uliyoyachagua ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko upande wa pili ulikuwa na mbinu ulizitumia na mpaka sasa watu wanazitumia, lakini inawezekana ulizitumia ukafanikiwa, lakini baadaye ukafeli. Kwa Kristo, mbinu unazotumia kwa Kristo zilizo za Kristo, zinazotokana na ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, hizi mbinu ni mbinu ambazo hakuna anayeweza kupanda alafu akashuka. Ukipanda katika Kristo alafu ukashuka, ujue umekosea mbinu. Ujue kuna mahali kuna shida. Shida sio Kristo, shida ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kikubwa kinachoangusha wengi waliokoka, wanafikiri ukiwa kwa Kristo na Kristo akikubali unaweza ukapanda bila mtihani. Kristo mpo? Watumishi wa Kristo mpo? Makuhani wa Kristo mpo? Sasa kwa Kristo hakuna free promotion. Usitegemee kwamba utapanda ngazi bure, lazima ufanye mtihani. Lazima ufanye mtihani. Mshawahi kuona mtu anatoka form 4 anaenda form 6 bila mtihani?
Yupo? Hayupo. Hayupo. Kwamba mtu atoke darasa la 7 aende form 1 bila mtihani. Hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mbinguni ni zaidi. Sasa wakati wa promotion, ngoja sasa hivi kuna watu wako kozi. Kuna watu wako kozi, wakitoka kozi wanapandishwa nini? Vyeo, maaskari. Sawa? Yeye ni askari. Yeye ni askari. Lakini ili apande cheo anaenda wapi? Kozi. Kozi ya nini sasa wakati yeye ni askari? Sio angalia amekaa miaka 10 wamuongezee. Lakini hiyo haipo. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kupata maarifa yatakayomwezesha kutembea katika uhalisia wa ile nafasi anayokwenda kuipata. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika ufalme wa Mungu ni vivyo hivyo. Ili uweze kupelekwa hatua nyingine ya utukufu, ili uweze kutembea katika madaraka ya juu, lazima kwanza upate ujuzi utakao kusaidia kutumia hayo madaraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kupata elimu, katika kupata mafunzo, watu wanaona kwamba wamepigwa. Wanaona kwamba wamepigwa, na wengine wa pembeni wanaona kwamba umeshindwa. Watu wanaanza kumhukumu Kristo kwa sababu mtumishi wa Kristo anapitia kwenye hali ngumu, au yule anayemwamini Kristo anapitia mazingira magumu. Wasijue kwamba hayo mazingira kwa wito aliyoitiwa lazima afanyeje? Ayapitie. Yesu Kristo alipozaliwa tu alitafutwa na Herode. Bwana Yesu apewe sifa. Alitafutwa na nani? Akiwa na umri gani? Akiwa mtoto. Aya, baada ya kutoroshwa akaenda Misri. Alivyorudi Misri akakutana, alivyorudi kutoka Misri akakuta mtoto wa Herode ndio yuko kwenye kiti, ikabidi akimbie. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo huyo baada ya kukua akajitambua, ndugu zake wakamkataa, wakamwambia we si unataka kujionyesha kwa ulimwengu, nenda sasa kule kwako Yerusalemu. Akasema mimi wakati wangu bado, lakini wakati wenu upo wakati wote, nyie nendeni. Wale aliotumwa kwao walimkataa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ili uoneshe kwamba Mungu anakubali, Yesu yuko pamoja nawe, unataka ukubaliwe na kila mtu, unataka uheshimiwe na kila mtu, unataka uthaminiwe na kila mtu, unataka kila mtu akupe eko. Hiyo haitakuwepo. Unanielewa? Hiyo haitakuwepo. Bwana Yesu mwenyewe amesema kama walinikataa mimi watawakataa na nyinyi, kama walinikubali mimi watawakubali na nyinyi. Kwa hiyo kuna mambo unapitia hayana lengo la kukuangamiza. Tazama vibaya, lakini sio mpango wa Mungu afanyeje? Akuangamize. Amearuhusu ili kwa hayo apate kupeleka level nyingine. Lakini katika kupambana hayo mengi yanaweza kaukuta, heshima yako inaweza ikafanyaje? Ikashuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuamini, walikuwa wanategemea kwamba wewe ni mtu wa level fulani, alafu wanakuta unapitia level fulani, nasema sasa hapa inakuwaje? Wanaanguka. Biblia inasema wakajikwaa kwake, wanaweza wakajikwaa kwako. Lakini wewe mwenyewe lazima uone tofauti na wengine wanavyoona, ili lile pigo aliloachilia adui ama lile jaribu aliloruhusu Mungu likupeleke kwenye utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikikutana na gumu nikajua kabisa huyu ni shetani yuko kazini, huwa namwambia kwamba shetani, Umekuja kwangu kwa hasara yako. Namwambia kabisa umekuja kwa hasara yako, kwa sababu najua katika hili Bwana wangu Yesu yuko pamoja nami, na mwisho wa hili naibukia kwenye utukufu mwingine. Kwa hiyo umekuja kujitaabisha, kwa sababu nikishatoka hapa ujue madhara kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue umekula nini? Umekula nini? Evodi, usimpe maharage asubuhi huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema ukila ugali maharage unafanya unasinzia. Inawezekana amekula ugali maharage asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapo tafakari tembea katika utukufu, lakini kuna mahali tutatembea katika mambo magumu, nyakati ngumu. Nyakati ngumu ambazo Mungu anaziruhusu kwa lengo la kutuongeza hatua, kwa lengo la kutupa ujuzi. Ujuzi unapatikana darasani, na kuna darasa la vitendo na kuna darasa la wanaita la nadharia. Nadharia ndo maneno. Unafundishwa tu, unaambiwa ndege ina mabawa mawili, hujawahi kuiona, si ndio? Ehe, Bwana Yesu apewe sifa. Unaambiwa mwanadamu alikuwa kama alitokana na sokwe, lakini wewe hujawahi ulivyozaliwa ukuwa na mkia, umezaa watoto wana mkia, unajiuliza ilikuwaje na haya mambo yamebadilikaje? Bwana Yesu apewe sifa. Hawa waongo watupu hao, hakuna mwanadamu alikuwa sokwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nikirudi shule sasa hivi nitakosa maswali yote labda, kwa sababu nikishaona uongo sijazi juu ya kila kitu kilicho kwetu, kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Halo? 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 Hakuna kitu kibaya kama mtu kuja kanisani kwa sababu ni Jumapili au kwa sababu ni Jumanne. Na hapa nikiamua kuuliza watu maswali ndio utashangaa. Elekeza kamera yako kule. Ndipo utakapoona matokeo. Lakini kama una ajenda, I say, hauwezi kuona kitu kwenye maisha yako. Utakuwa kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Hautaona tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hujaamua kumhusisha Mungu na mambo yako. Ukiamua kumhusisha Mungu na mambo yako, ukimtazama katika hali yako ya kutakaswa, katika hali yako ya kuoshwa dhambi, katika hali yako ya kusafishwa, katika hali yako ya kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu Bwana wetu, ukimtazama kwa staili hiyo huyo Mungu, manake utakuwa unajitazama kwa staili hiyo. Kristo atakuwa kioo na wewe utakuwa uhalisia. Narudia tena, Kristo atakuwa kioo na wewe utakuwa uhalisia, kwa sababu Kristo ni wewe. Hujanielewa? Kristo alichofanya msalabani, unanielewa? Kristo alichofanya msalabani na kinachomfanya au kilichomfanya awe Kristo ama aitwe Kristo ni wewe. Halisia ndani yako na wewe unakuwa halisi ndani yake. Sio kama unaeleweka? Kiswahili changu kimenyoka au kinakona kona?
Cha Kiluguru hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, ukisha jiona katika Kristo, katika hali ya kutakasika kwako, kuoshwa kwako dhambi na kuhesabiwa haki kwako katika yeye, wewe unakuwa Kristo. Kwa nini unakuwa Kristo? Kwa sababu wewe ni zao ama wewe ni kile ambacho ni matokeo ya kilichomfanya Kristo awe Kristo. Wewe ndio utimilifu wa ile kazi yake. Wewe ndio utukufu wa ile kazi yake. Manake atakaye kuona ama Kristo akikutazama anajiona mwenyewe. Kwa nini? Anaona kuanzia utosini mpaka wayoni ni matokeo ya kazi yake. Umemvaa nani? Kristo. Unaonekana katika nani? Unatambulikana kwa nani? Wewe ukimtazama Kristo unajiona wewe, na yeye akikutazama Kristo anajiona yeye. Mtu akikutazama anamuona Kristo, na mtu akimtazama Kristo anakuona wewe. Na ndio maana watu walivyomuona Petro na Yohana wakagundua kabisa hawa wavuvi tu, hawa hawana elimu yoyote. Akili yao iliwapeleka wapi? Kwamba kwa vyovyote hao walikuwa na nani? Na Kristo. Hao walikuwa na Yesu, hawa sio bure. Haya hakuna awezaye kuyafanya isipokuwa nani? Sasa hakuna Petro wala Yohana wala Yakobo wala Bartolomayo isipokuwa ni Yesu na wewe. Kwani kwa sababu aliyemfanya Petro awe mtume ndo aliyekuita wewe umtumikie. Unanielewa? Manake nini? Petro hakufanya kitu cha ajabu ambacho wewe huwezi kufanya. Kwani kwa sababu Roho aliyekuwa ndani ya Petro, aliyetenda kazi ndani ya Petro, ndio hiyo Roho anatafuta mtu leo aweze kumtumia kwa maslahi ya Kristo. Kwa hiyo wewe ukijiachia kwake atafanyaje? Atakutumia hata zaidi ya nani? Ya Petro. Kwa sababu yule mkuu wa meza alimwambia bwana harusi, umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Lakini utukufu wa mwisho wa kanisa lazima uzidi utukufu wa kwanza. Na hili lazima mlijue. Watu sasa hivi wanaanza kusambaza habari. Ukifuatilia sasa hivi kwenye vyombo vya habari, ukifuatilia sasa hivi kwenye akili za watu wa dunia hii, hakuna mtumishi wa Mungu wa Kristo ambaye ni wa kweli. Ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, watumishi wa Mungu wa Kristo au watumishi wa Kristo ama watumishi wa Mungu wanaoonekana ni watumishi ni wale ambao hawajaleta impact yoyote, yaani hata kukemea pepo hawezi. Hao ndio wanaonekana watumishi wa Mungu. Na hawa watumishi wa Mungu walioshindwa utumishi ndio wanaowashawishi watumishi washirika wao wawaone kwamba wale watumishi wanaofanya mambo makubwa ni watumishi wa nani? Wa shetani. Kwa anachofanya adui ni kupofusha watu. Anawapa ndoto hata watumishi wakubwa wa Mungu wanaanza kusema, nimemwona fulani mchawi, nimemwona fulani si mwabudu shetani. Au watumishi wa kweli wa Mungu wako wapi? Na maana shetani ana nguvu kuliko Mungu. Shetani ana nguvu kuliko Mungu. Kuna muujiza shetani anaweza kufanya, Mungu hawezi. Hata shetani kama anaua watu, Mungu anaweza kuua pia, kwa sababu amejitangaza kwamba yeye ni Mungu anayeua na ni Mungu anayeuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuua inaonekana ni sifa mbaya, na ndio alionayo shetani, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuaminisha watu kwamba kila anayetembea katika nguvu za Mungu ni wa shetani, huo ni uongo wa shetani, usije ukaungana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukishaamini kwamba watumishi wa Mungu waliofanikiwa ni wa shetani, ujue huwezi kufika kwenye level yao. Hata ufanyeje huwezi kufika wala kuwapita. Unajiwekea mpaka. Tunaye Mungu mmoja wa kweli, si ndio? Mungu wa kweli ni ndio Sote na ndio ni hakimu wa wanadamu na miungu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe kuna tuliyemuita katika utumishi. Ifike siku amue kwamba wewe ulinitumikia mimi, wewe hukunitumikia mimi. Hiyo ni kazi yake. Sawa? Sisi tupambane na hali zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kupoteza muda kutafuta mtumishi wa kweli wa Mungu na asiye wa Mungu, basi tumia muda huo kumtafuta huyo Mungu wako ili ajidhihirishe kwamba ni Mungu juu ya miungu yao wengine. Si ndio? Mtafute Mungu wako ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu. Maana tunaambiwa kwamba macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote akitafuta mtu aliyekamilika moyo kuelekea kwake ili ajidhihirishe mwenye nguvu kupitia kwake. Si unanielewa? Anatafuta mtu ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea yeye ili ajidhihirishe mwenye nguvu kupitia kwa huyo mtu. Sasa kama moyo wako utakamilika kuelekea kwake, atajidhihirisha mwenye nguvu kupitia kwako. Lakini kutahadharishe pia, akidhihirisha mwenye nguvu kupitia kwako, hata wale watasema ni wa nani? Ni wa shetani. Kwa sababu hawataki Mungu ajulikane kwamba anaokoa, hawataki Mungu ajulikane kwamba ana nguvu, hawataki huyo Yesu ajulikane kwamba anaweza kufanya mambo yaliyeshinda wanadamu na yaliyeshinda kiumbe yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa bila kujali ulimwengu utakuitaje, bila kujali ulimwengu utakunenaje, lazima wewe uwe na ufahamu, uwe na ujuzi wa kila kitu chema kilichokuwa katika Kristo, ili ukitumie, ili Kristo huyo aliyekufia atukuzwe kwa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ngoja nikwambie, hata sisi tulikotoka tulikataliwa. Unanielewa? Tulikotoka tulibezwa. Yesu apewe sifa. Ili uweze kupata matokeo ya kutakaswa ni pale ambapo utatembea katika giza kama vile kuna nuru. Halo. Narudia tena. Kama unataka kuona matokeo ya kutakaswa, hata walioko nje wayaone kwamba Kristo kweli hapa alifanya kazi, lazima ujue kwamba Mungu wako anaabudiwa kwa imani, si kwa kuona, na walio katika Kristo wanaenda kwa imani, si. Sasa kama ni kwa imani, si kwa kuona, manake nini? Manake kuna wakati waliokuzunguka wataona ukitembea gizani, kumbe wewe uko kwenye, si unanielewa? Na ni nuru ambayo haionekani kwa macho, inaonekana kwa imani, inaonekana kwa roho, kwa sababu Mungu ameahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisemeje? Niseme hivi. Ukiingia kwenye interview ya dunia hii, sawa? Unapoitwa kwenye interview kuna vielezo wanataka, si ndio? Si ndio? Wanataka wavione kwa macho. Tuko pamoja? Lakini kuna watu wanaingia kwenye interview wana vielezo ni feki, ni halali, hakuna mtu anayevitazama. Unanielewa? Ukionekana tu mbele ya huyo mtu, mbele ya au majaji, wakikutazama tu wanasema huyu ndiye. Unanielewa? Hawatakuuliza umesoma la ngapi, hawatakuuliza ulipata marks ngapi. Wakikutazama tu wanasema, yani ukipita mlangoni huko wanakonyezana. Unaenda pale kama ni kazi unayo. Si unanielewa? Baada ya miaka 20 akija mtu kama Magufuli ndio atajua, huyu aliingiaje humu? Bwana Yesu apewe sifa. Aliingiaje humu?
Lakini uliingia kwa sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe utakuwa huwezi kutumia imani yako kuona yale ambayo Kristo aliyatanikia kwa ajili yako, alafu ukajitambua katika hayo na kutembea ndani yake, hakuna mtu atakaye kuingiza. Wewe lazima uishi hayo maisha kabla ya watu wengine kuona katika hayo maisha. Ili watu waone hayo maisha ndani yako, lazima wewe uanze kutembea ndani ya hayo maisha wakati kwa nje hayaonekani. Halo. Hebu Mithali,
Mithali 14:8.
ngoja.
Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu.
Soma tena.
Akili za mwenye busara
Sikia, akili za mwenye busara
ni kujua njia yake.
ni kujua njia. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukiingia katika Kristo umeingia katika njia tofauti na uliokuwa ukiishi, si ndio? Sasa ili uweze kuamua kwa busara lazima ufanyeje? Ujue njia. Ukiijua njia ndio utaonekana kweli kwamba wewe una nini? Una akili. Hebu soma tena hapo mama. Rumanyika naye asikie, eh?
Akili za mwenye busara ni kujua njia yake.
Akili za mwenye busara ama akili za mwenye hekima ni kujua njia yake.
Njia yake.
Akili zake ni kujua njia. Kitakachomfanya huyu mtu ajulikane kwamba ana akili ni pale ambapo atakuwa anajua nini?
Njia yake.
Njia yake.
Ya
We njia yako ni nini? Ni ipi? Yesu ndiye njia, kweli na Yesu ndiye njia, kweli na.
uzima. Uzima.
Kwa hiyo akili za Mkristo ni kujua njia yake, na njia yako ni Kristo.
Kristo.
Tuko pamoja?
Amen.
Twende mstari wa ngapi? Hiyo hiyo 14. 4 23. 30, 23. 33. 33.
Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu.
Sasa kule ametumia busara, si ndio? Hapa anasema hekima. Hekima ukaa katika moyo wake mwenye ufahamu.
Mwenye ufahamu
Na kule tumeambiwa kwamba ushirika wa imani yetu unatakiwa kufanya kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Hapa anasema hekima
hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu.
ukaa katika moyo wake mwenye ufahamu.
Ufahamu.
Maanake lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na ujuzi, ndipo utakapoonekana kwamba kutenda kwako ama kunena kwako, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika.
Wapumbavu hudhihirika.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ya Mungu mwenyewe. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, Yesu Kristo amefanyika kwetu kwa hekima itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Yesu Kristo ndiye hekima itokayo kwa Mungu. Kwa hiyo hapa katika mstari wa 8 tunajua, tumeona kwamba ufahamu, akili ni kuwa na ufahamu juu ya nani? Juu ya Kristo ambaye ndiye njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ili mtu aweze kuonekana kwamba ana akili lazima aijue njia yake. Akili zake mwenye akili ni kuijua njia yake, na njia yetu ni nani? Ni Kristo. Na hapa hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Hekima ikae ndani ya mwenye ufahamu. Mwenye ufahamu ndio huyu mtu mwenye Kristo. Mwenye Kristo akiwa na ufahamu juu ya Kristo ataitwa mwenye hekima. Kwa nini? Kwa sababu kwetu Mungu amemfanya Yesu Kristo kwa hekima ya Mungu kwetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tamwambia pastor hapa atoke nje akate mjeledi afa apite huko. Akikuta unafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ngoja nikwambie, umelala si masaa 12, si masaa 8, alafu na kanisani. Na kanisani. Ujue adui anakuinda achukue hicho kinachoachiliwa. Huu ndio ufahamu. Haya ndio maarifa. Hii ndio hekima. Ikikaa ndani mwako, Kristo amekaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 49 mstari wa 20.
Mwanadamu mwenye hekima,
Bwana Yesu apewe sifa. Soma vizuri mama.
mwanadamu mwenye hekima, mwanadamu mwenye heshima,
Soma vizuri mama. Mwanadamu mwenye heshima, mwanadamu mwenye heshima, mwanadamu mheshimiwa machoni pa watu.
heshima.
Anaweza akawa diwani, anaweza akawa mwenyekiti wa mtaa, anaweza akawa mbunge, anaweza akawa mfalme, anaweza akawa mkurugenzi, anaweza akawa mkuu wa majeshi, anaweza akawa yeyote katika taifa lolote. Mwanadamu mwenye heshima akiingia mahali ni mtu wa kustahiwa, ni mtu wa kuheshimiwa. Akiingia mahali watu wanafanyaje? Wanasimama. Akiingia mahali hata kama yeye sio mwalikwa, unasikia tunapenda kutambua uwepo wa yeye, ni mwenye heshima machoni pa watu. Anza tena.
Mwanadamu mwenye heshima
Mwanadamu mwenye heshima
iwapo hana akili
iwapo hana akili
amefanana na wanyama wapoteao.
amefanana na mnyama apoteaye. Mwanadamu mwenye heshima anaheshimika, anastahiwa. Halo, mwanadamu mwenye heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Si mshaona watu walioshiba? Anashindwa hata kupumua, anaemea juu juu. Na kutembea anatembea hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ana heshima, ni mheshimiwa. Awapo hana akili, awapo hana akili ni sawa na mnyama apoteaye. Akili ya mwenye akili ni kufanyaje? Ni kuijua njia yake. Mwanadamu mheshimiwa haijui njia, ambaye ni nani? Ni Kristo. Amefanana na mnyama apoteaye. Manake hekima inakaa katika moyo wake mwenye ufahamu, na akili ya mtu ni kuijua njia yake. Yesu Kristo ndiye hekima na Yesu Kristo ndiye njia. Kwa hiyo mtu asiyemjua Kristo hawezi kuwa na hekima. Mnaliamini neno la Mungu, Biblia? Mungu alipotaka kufunua hekima yake kwa ulimwengu, alimtoa Kristo ili ulimwengu wote kwa kumpokea Kristo waweze kutembea katika hekima ya Mungu, waweze kutembea katika ufahamu wa Mungu, waweze kutembea katika mapenzi ya Mungu, ili sisi tuweze kuishi matokeo ya kusamehewa dhambi, matokeo ya kutakaswa kwetu na kuhesabiwa haki. Lazima huyu Kristo akae ndani yetu, na lazima tuwe na ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hapo tutaupindua ulimwengu, hapo tutapata tusiyoyastahili kwa jinsi ya kidunia.
Ni darasa ngapi? Unanielewa? Kagua kazi ya mikono yako. Ukilima unapata gunia ngapi au tani ngapi kama ni mkulima? Lakini kama ni biashara unaingiza faida kiasi gani? Kagua ndugu zako, wana uwezo wa kusapoti kiasi gani? Kagua rafiki zako, wana uwezo wa kusaidia kiasi gani? Kagua mkeo au mmeo, ana uwezo wa kusapoti kiasi gani? Kagua nyumbani kwa mumeo, ndugu zake mmeo ama ndugu zake mkeo, wana uwezo wa kukusapoti wewe kiasi gani? Kagua marafiki zako, wana uwezo wa kukusapoti wewe kiasi gani? Walio wengi ukiangalia unakuta kaskazini hamna msaada, mashariki hamna msaada, magharibi hamna msaada, kusini hamna msaada. Sasa kama ndivyo, unatokaje hapo? Tutumie tu akili ya kawaida. Kama ndivyo, unatokaje hapo? Mwambie jirani yako iko staili ya kutoka. Ni kwa kuruhusu ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwako katika Kristo kiingie ndani yako na uamue kukitendea kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia ukweli. Nimeanza darasa la kwanza, mimi sikuenda chekechea, nilianzia darasa la kwanza. Sikuenda chekechea. Mimi nilianza darasa la kwanza. Kwa hiyo inaonekana nilikuwa na akili nyingi kuliko wote. Sasa tangu nimeingia darasa la kwanza, mpaka chuo, si vyuo vingapi nimeenda, sijawahi kuwa hata monitor. Sijawahi kuwa hata monitor. Si unanielewa? Sijawahi kuwa hata monitor. Mimi kuchaguliwa uongozi nimeanza nilipokwenda chuo cha Biblia. Ndio nilichagua kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa na kaka mkuu na kaka wa bweni, mimi nikawa kaka wa bweni. Ndio nimeanzia hapo. Si unanielewa? Si unanielewa? Wanadamu tangu shule ya msingi walipokuwa wananiangalia hawakuona chochote ndani yangu. Wakaona zuzu. Lakini nilipoenda kwa Yesu akaona nafaa. Akasema watu wote watalala chini yako. Na kweli wakalala chini yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo wote hapa mko chini yangu. Na wengine wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi watu wenye degree zao, kwanza nilivyoingia, nilivyoanza utumishi rasmi hapa Morogoro, huduma ya kwanza nilienda kuhubiri gereza gani la kule Kingolwira kule Mkono wa Mara. Mara ya kwanza nilihubiri Mkono wa Mara. Mara ya pili nilihubiri SUA, wanachuo, chuo kikuu. Sasa nahubiri watu wa chuo kikuu, mtu ambaye sijawahi kuwa hata monitor, na wote mikono juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndio bosi pale na Yesu wangu ndani, naweka mkono. Manake nini? Manake kile ambacho Kristo aliweka ndani yangu ulimwengu hakukiona, lakini nilipokuja kwake akaamua kukitumia.
Hudumia watu wenye mamlaka, watu wenye madaraka yao, na watoa pepo, watu walioko serikalini na watoa pepo, naweka mikono juu yao wanapata afya. Mimi sijawahi kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukijiangalia kwa vigezo vya kidunia hauwezi kuwa na sifa. Ukiangalia jinsi ulivyo, maisha yako hayawezi kubadilika. Lakini lazima tujue kwamba tumesamehewa dhambi zetu, tumeoshwa, udhalimu uliokuwa ndani yetu umefanyaje? Umeondolewa. Sasa ni vyombo vinavyofaa kutumiwa na Mungu aliye hai. Lazima utambue kwamba wewe ni chombo kilichotengwa kwa ajili ya matumizi ya ufalme wa Mungu aliye hai. Wewe ni chombo kiteule kwa ajili ya ufalme mkuu ambaye nguvu zote na mamlaka zote ziko chini yake. Na ujue kwamba madaraka yake ndio inayotenda kazi ndani yako. Na ndio maana tumezuiwa tusifundishe kitu chochote isipokuwa kuwaleta watu katika madaraka ya Mungu yaliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu, ili watembee katika hayo madaraka Mungu aliyetufanya na kununua kwa gharama ya nafsi ya mwanae apate kutukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ukijiangalia mtu wa kawaida, ukaangalia mavazi yako, ukaangalia umri wako, ukaangalia elimu yako, ukaangalia jamaa zako na uwezo ulionao na uchumi wako, hautaleta matokeo katika ufalme wa Mungu. Unachotakiwa ni kumwangalia nani? Kristo. Mipango yako yote ipange katika yeye. Atakachokileta katika moyo wako kikubali na ukiweke mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu tulipo dhaifu ndipo, tulipo dhaifu ndipo, tulipo dhaifu ndipo. Mimi siwasikii ujue. Tulipo dhaifu ndipo tulipo. Kwa nini? Kwa sababu tuna nguvu. Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya, nataka kusikia sauti. Alikufa kwa ajili ya, kama alikufa kwa ajili, mama alikufa kwa ajili ya waovu. Asante. Kwa sababu hatukuwa na nguvu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya udhalimu. Kristo alipokufa kwa ajili yetu akaondoa udhalimu, akaondoa uovu, si ndio? Kwa hiyo leo baada ya kutakaswa na kuoshwa dhambi na kuhesabiwa haki, nguvu zetu ni nani? Nguvu zetu ni nani? Nguvu zetu ni nani? Nguvu zetu ni nani? Na ndio maana katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya. Sasa wanaoshinda na zaidi ya kushinda ni watu ambao wameamua kwamba Kristo ndiye nguvu zao. Kwa nini? Sasa mimi hapa wakija watu kama Rumanyika akinipiga ngumi ya kichwa mimi sina dondoka chini. Lakini akija kwa jina Yesu anadondoka hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Akija nikisema kwa jina la Yesu anadondoka hivi. Kristo ndiye nguvu, ndiye nguvu, ndiye hekima, ndiyo haki, ndiyo ukombozi, ndiyo utakatifu, ndiyo ushindi, ndiyo utajiri. Ndio nakupa mbinu, nakupa maarifa. Kama unategemea iko siku mume wako ataacha ulevi ili uweze kumwabudu Mungu vizuri, unajidanganya. Mwambie jirani yako unajidanganya. Unatakiwa umwabudu Mungu vizuri wakati bado mume wako ni mlevi. Si unanielewa? Katikati ya ulevi wa mume wako au mke wako, maana hata wake wako walevi, unarudi nyumbani unanuka pombe cha pombe wako, hata kama ni Kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya huyo mume wako. Unanielewa? Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mume mzuri, kwa sababu hauoni kwa jinsi ya ulimwengu uonavyo, hautazami kwa jinsi ulimwengu unavyotazama. Unanielewa? Biblia inasema wakisema wamekuangusha, wewe utasemaje? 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 Utakiwi useme, wameniangusha, jamani, wameniangusha. Yesu ameniangusha. Unasema kuna na unafanyaje? Unasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukifanya uadui juu ya nafsi yako wewe mwenyewe, hauwezi kuona matokeo ya kutakaswa kwako. Hauwezi kuona. Kwanza lazima akili yako itakaswe, lazima ufahamu wako utakaswe. Halo? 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 Ngoja nikuonyeshe kitu tu hapa. Wakorinto wa pili. Hebu soma kwanza mstari wa 10 mpaka wa 11.
Amen. Maana wasema, nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwepo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Mtu kama huyo na afikiri hivi, ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo.
Rudia tena.
Maana wasema, nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Mtu kama huyo na afikiri hivi, ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi. Lakini anazidi kukaza, anasema hivi. Anasema bali akiwepo mwenyewe mwilini ni dhaifu na maneno yake si kitu. Anasema mtu kama huyo na afikiri hivi, mtu anayedhani hivyo, mtu anayefikiri hivyo, na adhani ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwepo. Umeona? Matendo yetu ni sawasawa na maneno yetu. Ndio mkimwona ni dhaifu, mkiniona ni dhaifu, lakini mnajidanganya, mimi si dhaifu. Angalieni utendaji, angalia matendo. Hata Yesu Kristo akasema, kama amwamini kwamba Baba yuko pamoja na mimi ama yuko ndani yangu, basi ziamini kazi zenyewe. Ndivyo mpate kujua kwamba hizi kazi hawezi kuzifanya mtu wa kawaida. Hata Nikodemo amesema kwamba Bwana, hizi ishara ufanyazo hakuna mtu anaweza kufanya isipokuwa Hello. Kwa wiki umesoma Biblia mara ngapi? Kwa wiki umesoma Biblia mara ngapi? Muulize jirani yako, wiki umesoma Biblia mara ngapi? Ndio swali ninalowauliza. Muulize jirani. Mwambie kuwa mkweli kwa nafsi yako, wiki umesoma Biblia mara ngapi? Muulize tu, usimuonee aibu. Muulize, wiki umesoma Biblia mara ngapi? Wenyewe mnajionea aibu, mnamwenya. Mnamwenya, mnajionea aibu. Unajua kuna vitu unaweza ukazungumza ukasema ni vitu vikubwa, lakini hivi ni vitu vidogo ambavyo ni vya watu wa chekechea. PP1 wanaita PP1. PP1 ndio vidudu. Ndio vidudu PP1. Ngoja niulize pastor mtaalamu. PP1 ndio vidudu? Baby, sasa yale maswali ya baby. Sio baby, baby. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukisema baby hapo umeita kitu kingine. Haya ni ya baby. Yaani wale vitoto vile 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 vinakwenda kwa malezi vile. Lile darasa la dogo lile la wadogo kabisa. Si ndio? Ndio baby. Sasa wale baby. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Nikodemo akamwambia Yesu, hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizo ufanyazo isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nachotafuta watu wafike mahali waseme hakuna awezaye kubadilisha mtu kama hivi, huyu itakuwa nani? Ni Kristo. Hakuna awezaye kufanya ishara hizo ufanyazo isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maneno aliyonena, sura 12 mama. Hiyo hiyo Wakorinto wa pili.
10:12.
Nimekuambia Wakorinto wa pili sura ya 12 soma mstari wa anza mstari wa 3 utasoma mpaka wa 10.
Amen. Amen. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Anzia wa pili.
Namjua mtu mmoja katika Kristo
Namjua mtu mmoja katika Kristo. Anamjua mtu mmoja katika
yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui,
sijui kama alikuwa katika mwili,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Mungu ajua.
Mungu ndo anaijua. Na mimi siku moja niko hapa, nilikuwa hapa siku ile ya, ilikuwa siku gani?
Mtu
Ile sifa ya pamoja tulitaje pastor? Ujele Mwema. Sasa viongozi wa Ujele Mwema wakaniambia, wakanipa dakika 10 nihubiri. Kwa hivyo walipofika nikapewa dakika 10 zile, nikaanza kuhubiri. Nilivyohubiri sasa sijui kama nilikuwa katika mwili au nilikuwa katika roho, sijui.
Lakini na kwa asilimia kubwa naamini nilikuwa katika roho, kwa sababu kelele zilikuwa zinaendelea hapa. Yaani kelele zilikuwa kila mahali, lakini niliweza kusikia na kuona. Kuna mchungaji mmoja alisimama pale akafanya hivi. Kumbe kanisa hili la Mungu wa kweli. Sasa yani ndio maana nasema sijui kama ilikuwa katika roho au katika mwili, lakini nilimuona kwa macho akitamka na nilisikia anachotamka. Sasa kinachonifanya nione mashaka kwamba aidha ni katika mwili ama katika roho ni kwa sababu aliongea kwa sauti kubwa, alafu sikuona mtu yoyote anajali, alafu watu wengine walikuwa wanapiga makelele. Singeweza kujua fulani kaomba nini, fulani kaomba nini, lakini sikumbuki chochote nilichosikia kwa mtu yoyote akiomba, japokuwa kuna watu wengi walikuwa wanazungumza kwa wingi, lakini yeye nilisikia. Na ndio maana nahisi kwa 90% kwamba ilikuwa ni katika roho. Sasa huyu anasema alikuwa katika Kristo, lakini hajui kama ni kwa jinsi ya mwili ama ni kwa jinsi ya roho.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, ambayo haijuzu mwanadamu
Haijuzu mwanadamu ayatamke.
ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo sitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu.
Mama, mama, mama. Kwa habari ya mtu kama hiyo nitajisifu.
Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa jinsi ya nafsi yangu sitajisifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Maanake anachojaribu kusema Roho Mtakatifu hapa ni nani? Kwamba sina. Na ndio maana ukiweka mipango yako na maono yako kwa kufuata jinsi ulivyo, kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya nafsi yako kwa nje, hauwezi kwenda popote, na hakuna atakayestajabia kazi ya msalaba kwa sababu yako. Kiswahili hicho kinaeleweka? Hautakiwi kujisifu kwa jinsi ya mwili, bali unatakiwa kujisifu kwa jinsi ya Kristo. Sasa ili ujisifu kwa jinsi ya Kristo, lazima uwe na ufahamu, uwe na ujuzi juu ya kila kitu chema kilichokuwa katika Kristo. Tuko pamoja? Na Paulo hapa anasema kwa mtu wa huyo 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 ambaye hata amesikia maneno ambayo juzi mwanadamu hawezi kuyanena maneno kama hayo, kwa huyo mtu, kwa jinsi hiyo, kwa hali hiyo, mimi nitafanyaje? Nitajisifu.
Sifu.
Na sisi tumeitwa kujisifu katika nani?
Kristo.
Katika Kristo.
Isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
Bana, katika utumishi, katika Kristo tulivyo, kuna mambo tunashindwa kufanikisha, kuna mambo tunashindwa kuyatimiza, si kwa sababu Kristo hana uwezo, lakini kwa sababu ya udhaifu wetu. Lakini kwa yale ambayo tumefanikiwa katika Kristo, sifa zimwendee nani? Kristo. Na sisi tutajisifu kwa huyo nani? Kristo.
Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita
Sikia, asema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika
Anasema alipewa mwiba katika mwili, manake alikuwa na udhaifu ambao asingetamani kuwa nao.
mwili, mjumbe wa
Asema huu udhaifu ulikuwa ni mjumbe wa nani?
Shetani, ili anipige
Huyu mjumbe wa shetani alinipiga
nisije nikajivuna kupita kiasi.
ili nisije nikajivuna kupita
Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Mara tatu amemwomba Mungu, hiki kitu kinitoke Bwana. Mara ya nne, hiki kitu kinitoke Bwana. Mara ya tano, hiki kitu kinitoke. Mara ya tatu, hiki kitu kinitoke Bwana. Ola.
Naye akaniambia,
Asema Bwana alimwambiaje?
neema yangu ya kutosha,
Neema yangu yafanyaje?
ya kutosha.
Manake nini? Manake wewe kukosa udhaifu haitakufanya uwe mtumishi wangu mwaminifu. Sawa eh? Niamini katika udhaifu wako ili mimi niwe nguvu zangu. Kinachokufanya wewe utimilike ni nini? Ni hiyo neema yangu.
Maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Maana unasikia Mungu anasema uweza wake unafanyaje? Unafanyaje? Unatimilika katika udhaifu. Manake anafanya yale ambayo kibinadamu hayawezekani, yale ambayo mimi na wewe tumeshindwa, hayo ndio yeye anayofanya. Unanielewa? Hata akifanya usije ukasema hapa niliomba sana, niliomba sana. Eti Mungu katenda, niliomba sana. Hapa kama nisingeingia kwenye mafungo tusingetoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa dhaifu, yeye ndiye anapofanyaje? Neema yake inafanyaje? Inatenda kazi. Matokeo yanayopatikana ni zaidi ya ulivyoomba, ni zaidi ya ulivyofikiri, ni zaidi ya ulivyodhani. Bwana Yesu apewe sifa. Asema katika udhaifu ndipo utukufu wangu unapofanyaje? Unapodhihirika.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
ili uwezo wa Kristo ukae juu, ukae juu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kujisifia udhaifu wetu, tukijua hapa tulipo dhaifu tunamhitaji nani? Tunamhitaji Kristo. Uwe makini hapo, uwe makini, uwe makini. Tunajisifia udhaifu wetu kwamba kwa sababu hapa hatuwezi, tunamhitaji nani? Tunamhitaji Kristo. Kwa hiyo hatutakii kusema kwa sababu hapa ni dhaifu basi haya mambo hayawezekani. Tunatakiwa tuseme kwamba kwa sababu hapa ni dhaifu, Kristo yupo kazini, lazima iwezekane kwa jina lake takatifu. Si unanielewa? Mtu akikutana na jambo gumu anaona hili jambo au tu amelileta, maana yake ni majira yake. Tuko pamoja? Anajua udhaifu ulionao, ameleta kwako ili ulifanyie kazi. Sasa kama ushajiona uko dhaifu, usifanyie kazi kwa jinsi yako, bali kwa jinsi ya Kristo, si kwa kutumia nguvu zako, bali nguvu za nani? Kristo. Kwa imani yako isiwe kwako, bali imani yako iwe kwa nani? Kwa Kristo. Imani yako isiwe kwenye maombi yako, iwe kwa nani? Iwe kwa Kristo. Imani yako isiwe kwenye kufunga kwako, bali kwa nani? Kwa Kristo. Imani yako isiwe kwa kuamka kwako saa 8 au saa 9, bali kwa nani? Kwa Kristo. Kwa sababu ukifanikiwa kuamka saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, 1, 2, 3, si kwa nguvu zako, si kwa hekima yako, ni kwa neema. Kama ni kwa neema, basi huyo ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika kile tulichofanya vizuri tunatakiwa kumuona Kristo, na katika kile tunachoona kigumu tunatakiwa kumuona nani? Kristo. Kama ndivyo, hakuna mazingira yoyote, hakuna sababu yoyote ya kujihesabu pamoja na washindwa, bali katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Halo? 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 Anasema nitajisifia udhaifu wangu ili utukufu wa Kristo upate kudhihirika. Manake nini? Katika udhaifu wetu tunamhitaji Kristo, kwa sababu mtaji wa Kristo ni udhaifu wetu, ili atumie udhaifu wetu kudhihirisha utukufu wake. Tukiwa tunaweza, Kristo atanyamaza.
Tukiwa hatuwezi, tutamhitaji na yeye atafanyaje? Atafanya. Lakini akifanya, tusije tukajiona sisi. Hello? Akishafanya usije ukajiona wewe, umuone nani?
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
Kwa hiyo
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Maana niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Pigie Yesu makofi. Nasema tena, kila mtu akae na mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Udhaifu wako ni mtaji kwa nani? Lakini usipokuwa mwangalifu, udhaifu wako utakuwa mtaji kwa nani? Kwa shetani. Usipokuwa mwangalifu, shetani atatumia udhaifu wako kama mtaji. Lakini ukiwa makini, Mungu atatumia udhaifu wako kutukuza na kujitukuza mwenyewe. Kama ndivyo, sahau kushindwa. Unanielewa? Sahau kushindwa. Kama ndivyo, usiweke mipango kwa kuangalia uwezo wako. Weka mipango kwa kuangalia uwezo wa nani? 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 Kama ndivyo, maono yako yasiwe maono yako, yawe maono ya manake. Unaweka maono si kwa jinsi unavyojiona na kujitathmini, bali kwa jinsi unavyomtathmini nani? Kristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukatazama kama mtumishi wa Elisha, bali utazame kama Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtumishi wa Elisha anamwambia Elisha, bwana wangu twafa. Elisha anamwambiaje? Wacha bwana, wewe kipofu nini? Hamba maji yaone. Akawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi aliokuwa nao Elisha na mtumishi wake haulinganishwi hata kwa nukta na ulinzi ulionao katika kazi ya msalaba. Hata kwa nukta haulingani. Unanielewa? Mungu ni yule yule, waliyemtumainia ni yule yule, lakini majira ni tofauti. Wakati huo Kristo alikuwa hajafanyaje? Hajatukuzwa. Sio kuja tu, alikuwa hajatukuzwa. Maanake alikuja lakini bado mambo yakawa vile vile, kwa sababu alikuwa haja. Sasa ameshatukuzwa, sio kufa. Alikufa akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, nguvu, mamlaka, utawala, usultani, enzi, kila jina litajwalo vimewekwa chini ya nyayo kwa ajili ya. Asante. Hata hiyo watu hawajui. Simama kwa miguu yako. Matokeo ya kuhesabiwa haki katika Kristo. Nimehesabiwa haki kwa imani katika Kristo. Kwa sababu hiyo nafungua mlango wa ufahamu wangu, wa uelewa wangu, nafungua moyo wangu ukapate kuyakubali mema yote ambayo Bwana wangu uliyataabikia katika ule msalaba, ili wewe upate kutukuzwa kwa mimi, kwa jina la Yesu. Kila neno nililolinena juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya wana wangu, juu ya binti zangu, juu ya utumishi wangu, juu ya imani yangu, hilo neno lililo kinyume na utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, lililoathiri maisha yangu na kumpa mlango adui ili kutesa, ili kuharibu maisha yangu na kuzuia Ama kuchelewesha baraka zangu, nalifuta sasa kwa damu ya Yesu. Kila neno la kinyume, kila wazo la kinyume, kila mtazamo wa kinyume, kila imani ya kinyume iliyokuwa kinyume changu ikifanya vita dhidi yangu, naiondosha kwa damu ya Yesu, na hilo neno nalifuta kwa damu ya Yesu, na matokeo yake na mazao yake nayaondosha kwa damu ya Yesu, nalitoa katika mikono ya adui aliyekuwa akiitumia kushambulia maisha yangu. Natangaza kubatilika kwa hilo neno ambalo nilinena ama kuwaza au kuamini kinyume changu, kinyume cha uhalisia wangu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Natangaza kila neno langu kuwa sawasawa na neno la Mungu aliye hai kwa Yesu Kristo Bwana wetu, katika jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, umenipa mamlaka ya kwamba chochote nitakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni, na chochote nitakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Nafungua imani yangu, nafungua imani yangu kwa jina la Yesu. Nafunua mema na baraka na mambo mazuri yaliyo kwangu katika Yesu Kristo, nayafunua kwa damu ya Yesu, nayafunua kwenye ufahamu wangu, nayafunua kwenye roho yangu, nayafunua kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Naamuru amani kati ya mambo mema yaliyo kwangu katika Yesu Kristo na nafsi yangu. Natangaza amani kati ya hayo mema na nafsi yangu, kati ya hayo mema na ufahamu wangu, kati ya hayo mema na akili yangu, kati ya hayo mema na roho yangu. Naamuru amani, naamuru amani, naamuru amani, naamuru amani kati ya roho yangu na mema yangu yaliyo kwa Kristo na mema yangu yaliyo katika Kristo. Naamuru amani kati ya hayo mema na moyo wangu, moyo wangu na kuamuru uyakubali sasa, na yapanda ndani yako, na yapanda ndani yako kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya kunyunyiza ya Yesu Kristo ambayo iliharibu kazi ya Ibilisi, ikaharibu hiyo damu, ikaharibu kila pando asilolipanda Baba mbinguni, kila imani, kila mtazamo, kila msimamo, kila mwono usiotoka kwenye imani ya Kristo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu napanda mambo mema yaliyo kwangu katika Kristo Yesu Bwana wetu, mambo mema yaliyo ndani yangu katika Kristo Yesu nayapanda kwenye moyo wangu, nayathibitisha kwa damu ya Yesu, nayathibitisha kwa damu ya Yesu, maana Mungu ameyathibitisha haya kwa kumfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema Baba mbinguni, sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, uliponipa mambo mema na ukaweka mambo mema ndani yangu katika Yesu Kristo, ulinipa wajibu. Kwa sababu hiyo, huo wajibu uliokuwa umefichwa na adui, ili nisiuone, ili nisiufahamu, ili nisiutambue, ili nisiukubali, na ufunua sasa kutoka mafichoni, na uweka wazi kwa moyo wangu, na uweka wazi kwa roho yangu, na uweka wazi kwa ufahamu wangu, na uweka wazi kwenye akili yangu, na uweka wazi kwenye ratiba yangu ya kila siku katika jina la Yesu. Napokea hekima na maarifa na ufahamu wako wa kunitembeza katika huo uhalisia, utembee katika madaraka yako Mungu yaliyo kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, katika jina la Yesu.
Sema wajibu wangu kwa Mungu, wajibu wangu kwa kanisa, wajibu wangu kwa nafsi yangu, wajibu wangu kwa roho yangu, wajibu wangu kwa mwili wangu, wajibu wangu kwa ndoa yangu, wajibu wangu kwa uzao wangu, wajibu wangu kwa mwenzi wangu, wajibu wangu kwa kazi ya mikono yangu, wajibu wangu kwa utumishi wangu kwa Mungu aliye hai, wajibu wangu kwa jamii inayonizunguka, wajibu wangu kwa serikali, wajibu wangu kwa taifa langu, wajibu wangu kwa ulimwengu wote, na upokea kwa jina la Yesu. Hebu weka mikono yako miwili kichwani. Baba, kwa neema yako iliyo katika Kristo, ufahamu wa kila mmoja ufunguke, akili ya kila mmoja ifunguke kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nafungua ufahamu wa kila mmoja juu ya kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, na ufungua ufahamu na ifungua akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nafungua kumbukumbu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Napatanisha kumbukumbu za kila mtu, napatanisha ufahamu wa kila mtu, napatanisha akili ya kila mtu na kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka mikono yako kwenye kifua chako, weka mikono miwili. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapokea kwa neema yako. Tulipo dhaifu ndipo tulipo na nguvu. Wewe ndio nguvu zetu katika udhaifu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naachilia kwa uwezo wa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kila kitu chema kilicho chetu katika Kristo, na kiachilia katika moyo wa kila mmoja mahali hapa, na achilia katika moyo wa huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Hata walioko majumbani wakisikia neno hili, na achilia kila kitu chema, kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu, na kiachilia katika moyo wa huyu mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na naachilia utendaji wa kazi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo ndani ya moyo wa huyu mtu, ndani ya fikra zake, ndani ya akili yake, ndani ya ufahamu wake, ndani ya kumbukumbu zake, ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, ndani ya mwili wake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru, amen. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kumwinulia Mungu mikono juu kwa damu ya Yesu, kwa imani tulionayo katika Kristo. Muinulie Bwana Yesu mikono ili tuombe. Omba chochote mbele za Mungu, omba chochote unachotaka Mungu akufanyie. Mwambie Baba wa mbinguni, na kuinulia mikono yangu, mtumishi wako ameniambia niombe chochote mbele zako, nami naomba kwa imani katika jina la Yesu. Alafu omba hicho kitu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana wastahili kupokea utukufu na heshima. Asante Bwana. Rakata nikoribobosha nikaseri bobosha rama. Bwana asante. Rika shita rama kuria rike sato makuri mashaka rike sato boyanda. Asante kwa ajili ya sikio lako lililo wazi, e Bwana, na moyo wako upendo robo saka na wema wako na fadhili zako zo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana Bwana, tukiomba sawasawa na mapenzi yako Bwana watusikia, na tukijua kwamba watusikia, tunajua kabisa kwamba tunazo zile haja tulizokuomba katika jina la Yesu. Asante mfalme wetu na Bwana wetu. Omba, omba, omba hitaji lako, omba.
Ni katika jina takatifu la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Nyosha mikono yako juu. Sema: Baba wa mbinguni, neno lako linasema kwamba watu wawili kati yetu tutakapopatana katika jambo lolote tutakaloliomba, wewe utafanya. Kwa sababu hiyo, mimi jitaje jina, napatana na mtumishi wako Jovin katika ili ombi naloleta kwako. Naamini neno lako ni kweli na ni amina, maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Nami naamini kupokea matokeo ya haraka katika jambo hili kwa jina la Yesu. Sasa umeomba mambo mengi, sawa? Yachambue yote uliyoomba, sawa? Alafu aidha ushaliomba au hujaliomba, hilo ombi tunaomba kwa mapatano kati yako na mimi mbele za Mungu aliye hai, sawa? Hilo ombi moja tunaomba kwa mapatano, tunapatana mimi na wewe mbele za nani? Mbele za Mungu. Tumepatana mimi na wewe, sawa? Tumepatana mimi na wewe, sio na mtu mwingine wa pembeni, sawa? Mimi na wewe katika hiyo hoja yako, sawa? Haya, omba, peleka ombi moja, hiyo umeshaliomba au hujaliomba, peleka ombi moja ambalo hutalisahau. Baba, tumeomba kwa mapatano, napatana na huyu mtu katika ombi lake, napatana na huyu mtu katika ombi lake, napatana na huyu mtu katika ombi lake. Tuko mbele zako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika mamlaka yako Bwana ya kiti cha enzi cha Kristo. Wewe Mungu ambaye umemruhusu mwanao afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na ukamfufua ili sisi tupate kuhesabiwa haki, na ukamtukuza, na leo yuko usoni pako kwa ajili yetu, na kwa sababu yuko mbele yetu kwa ajili yetu, na mimi nimesimama kwa jina lake takatifu, yeye aliyekufa kwa ajili ya makosa yetu akafufuka ili sisi tupate kuhesabiwa haki, nikisema asante kwa sababu Bwana unatusikia, Bwana unatujibu, Bwana unatupa raha, Bwana unatupa furaha ya kweli, Bwana unatupa kushukuru. E Bwana, rika mosa kira mosa kira mosa kira mosa kira, naungana huyu mtu, nimepatana huyu mtu, nimepatana huyu mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa neno lako Baba, napatana huyu mtu kwa jina la Yesu, napatana huyu mtu kwa jina la Yesu, napatana huyu mtu kwa jina la Yesu. Katika hili ombi Baba, nimepatana naye kwa jina la Yesu. Katika hili ombi Baba, nimepatana naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi na yeye katika mapatano tunajihudhurisha mbele zako kwa damu ya Yesu, tukipokea majibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante, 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 katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Tumepokea kwa jina la Yesu. Tulichoomba mimi na wewe kwa mapatano tumepokea kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mama, nakushukuru kwa ajili ya huyu baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu kaka, nakushukuru kwa ajili ya huyu dada, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto ambaye nimepatana naye, e Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tukaleta maombi yetu kwako, naye Bwana umetujibu, naye Bwana umetusikia, naye Bwana umetujibu, naye Bwana umetusikia. Maana Bwana, kabla hatujaomba wewe umetujibu, na tukiwa katika kuomba wewe umetusikia. E Bwana, asante kwa sababu umetujibu, na asante kwa sababu umetusikia. Tunakushukuru kwa ajili ya furaha kuu, maana Bwana kila ombaye na kupokea hupata changamko la moyo na furaha ya moyo, nasi mioyo yetu inafurahi e Bwana, Heshima na wewe mtakatifu, katika jina la Yesu, ni katika jina takatifu la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen.